Hi guys, suspect mwenye anahusika na kifo cha Rachel Wandeto, yule mwanamke mwenye alichomwa, wanasema huyo hapo ndiye suspect since alikuwa driver wake wa taxi, alikuwa amezoea kwenda na gari yake akitoka, so yeye ni first suspect. Inasemekana amearrestiwa already. The suspect has been arrested, which is a taxi driver, used to be her driver, has been arrested this afternoon. More details to come later. Tusikie naye rais ana yapi ya kusema kuhusu kifo cha Rachel Wandeto.
The life of Rachel Wandeto will not go unanswered. You who call others traitors, you mwenye mnawaita Wakenya wengine wasaliti, mpaka mama Rachel Wandeto ameuawa kwa sababu ya chuki yenu, kwa sababu ya ukabila yenu, kwa sababu ya profiling ambayo mmefanya Wakenya wengine eti ni wasaliti. Siku moja, siku moja mutajibu na
Guy, yaani ukasikiza William Ruto venye anaongea huko upande wa Lamu, sijui ni Lamu ama ni wapi ama ni Kwale, unaweza cheka uanguke. William Ruto, uko na DCI, uko na NIS, uko na PhD, uko na everything, lakini unatafuta justice ya Rachel Wandeto. Unatafuta justice ya Rachel Wandeto wapi? Si wewe ndio uko na all arms of government na all departments, wewe ndio una command police na pia jeshi. Wewe ndio unafaa, sisi ndio tunafaa kuuliza justice for Rachel Wandeto. No one deserves to die. Hata kama anasema two term ama one term. Kwanza unafaa kuja na written report ukisomea watu pale Mombasa, ukiwaambia Rachel Wandeto aliuliwa hivi, alichomwa hivi, alifanyiwa hivi, ndio ikakuwa hivi. Nimeona ukisema that people will pay. Wewe unadhani utalipa vifo za watu wangapi? Ulisema watu wapigwe marisasi za miguu na wakapigwa. Gen Z wakaandamana wakitetea their right. Wewe ukasema wapigwe marisasi, wakauliwa. Wengine wakakuja wakauliwa Central Police Station, you shielded them. Then uko hapo unasema ati people will pay. Wewe ndio utalipa ile kubwa. Kwanza sisi tunataka justice for Rachel Wandeto. Hatutaki shenanigans. Kama alijichoma tuambiwe alijichoma. Kama alijifanyia nini tuambiwe alifanyiwa nini. Si mambo ya kukuja hapa na stories zenye haziingiani, stories that doesn't add up. Na bado ni one term.
And I want to say without fear of any contradiction, while I am here at the coast, for those of you who are visionless, the people who are agendaless, the people who have no vision for our nation, the people who have no plan for our nation, the people who have no agenda for our nation, you will not divide our nation using ethnicity. You will not divide our nation using hate. Hiyo mnafanya, the hate you are spewing, I want to tell you, one day, one day you will answer for the tribalism you are perpetuating in Kenya, for the hate you are perpetuating in Kenya. The life of Rachel Wandeto will not go unanswered. You who call others traitors, you mwenye mnawaita Wakenya wengine wasaliti, mpaka mama Rachel Wandeto ameuawa kwa sababu ya chuki yenu, kwa sababu ya ukabila yenu, kwa sababu ya profiling ambayo mmefanya Wakenya wengine eti ni wasaliti. Siku moja, siku moja mutajibu. Na Kenya hii hatuwezi kukubali, hatuwezi kuwaruhusu mtuuzie ukabila, mtuuzie chuki, mtuuzie blackmail. We are telling you, we will not allow you to blackmail anybody in Kenya. You will not blackmail our nation using ethnicity. You will not blackmail our nation using hate. You will not profile citizens as traitors because they don't believe in your tribal bigotry. We are going to stand together as a nation. And one day, one day, you will answer for what you are doing. Our nation will not go forward. Our nation will not go backwards.
Our nation will move forward with unity because we are one nation, one people with a common destiny, and Kenya is going to move forward. Tuendelee ama tuendelee? Kenya tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wanasema tuendelee jameni. Wakenya hoye! Ati Mombasa mnasemaje? Ati Mombasa mnasemaje? Ati Pwani mnasemaje? Ati Pwani mnasemaje? Ati Pwani mnasemaje? Asanteni sana, Mungu awabariki, nawapenda sana. Thank you very much and God bless you.